Yes bwana, hali gani mtazamaji wa M15 TV, karibu kwenye nambari 15 muhimu zaidi kwenye maisha yako. Karibu tuzungumze mengi ambayo tuko hapa kwa ajili ya kukuletea taarifa kemkem, lakini kubwa leo tumetoka kwenye ulimwengu wetu wa michezo na sasa tupo kwenye burudani. Karibisha kwenye burudani hii, ni exclusive interview na moja kati ya upcoming artist wa hapa Tanzania katika jiji la Dar es Salaam. Tuko na H Konde, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi na wanakuja kwa kasi all the way from katikati ya jiji la Dar es Salaam, Ilala, katika maskani ya Chidi Benz. Wana H, vipi?
Da, mzuka mwana.
Shwari mwanangu.
Shwari sana.
Karibu M15.
Da, bwana nakubali kwa sababu naamini yani Watanzania pia wanahitaji kuona H Konde nini ninachokifanya. Yeah.
Bwana, watu wengi wanatamani kujua H Konde. Hapo katikati H tunajua H, afu mbele kuna Konde. H ya H baba, mbele ya Konde Boy HK. Hii imekaaje?
Kirefu cha H Konde, H kama H, jina langu ukiacha na la usanii mimi naitwa Hamisi. Hamisi mtu wa kusini, kwa nikaona ni vizuri sana nisipatupe nyumbani. Nikagusa H Konde, lakini jina langu ni Hamisi.
Si Makonde.
Yeah.
Tunafahamu game ya mziki kwa sasa hivi inafanya vizuri sana. Ni moja kati ya maeneo ambayo vijana wengi wameinvest pesa nyingi, wameinvest ubunifu kwa ajili ya kupata pesa. Tunafahamu hilo. Kwako wewe H Konde, natamani kufahamu sasa ni mazingira gani ambayo umeandaa. Nafahamu unalijua game, lakini vile vile Tanzania wanatamani kujua wewe binafsi unafanya mziki wa namna gani, japokuwa mimi mtangazaji ninajua, ila watu ambao tunawatengenezea maudhui wanatamani kujua H Konde anatengeneza mziki wa namna gani na mazingira ambayo pia umeandaa kwa ajili ya kuwapa kitu kizuri.
Mimi nilichokuwa nakifikiria kwa sababu then nilikuwa niko na mwanangu, lazima nimheshimu sana MC Sudi kama MC Sudi kwa sababu ni mwanangu. Pia nilikuwa naupenda sana mziki wa Laza ambao ni leo ni singeli, tuseme ni mziki wa kitaifa, mziki wa Tanzania, ndio asili yetu, si unajua.
Ndio asili.
Kwa hiyo mimi nimekuwa nimeupenda sana mziki wa Laza, na mi bro nafanya Laza kwa sababu Laza haingizi maneno ambayo yatamkera mama, baba, hata mtoto ambaye tayari anataka amfikie H Konde kwenye umri wake uliokopo nao. Ni hicho tu ambacho mimi nalingia.
Unagusa radha.
Yeah, yani mi mziki wangu ni wa Laza. Yeah.
Bwana H Konde, natamani kufahamu pasina shaka si mimi peke yangu, tofauti kati ya mziki wa singeli na radha. Wewe umesema hapo unafanya radha, si ndivyo? Na sio singeli, ama radha ni singeli?
Ujue singeli kuna aina nyingi. Kuna singeli kibati ambayo ndio ule ukienda sehemu watu wa timu wa vumbi. Si unajua? Yeah.
Hiyo singeli kibati.
Ni kibati, umeelewa? Mziki unavomaanisha mziki wa Laza ndo pale anapopita MC Sudi, Msagasumu, umeelewa? Mofani naye alikuwa kwenye mziki huo huo wa kutimua vumbi, lakini karudi kwenye Laza. Unaona Mofani kuna kitu kikubwa sana anakifanya. Na ndo maana mimi H Konde nimeona da vizuri sana kurudi kwenye mziki wa Laza, kwa sababu mziki wa Laza ni ukisikiliza mtu anaimba unajua kabisa huu kama ni nini, kitu gani kinafunza kwenye jamii ambayo inakuja baadaye. Yeah.
Kwa maana hiyo kuna tofauti kati ya radha na singeli.
Yani singeli ile inaitwa singeli ladha.
Singeli radha.
Yeah.
Na okay, kuna singeli radha, singeli kibati.
Yeah, kibati siyo nini. Kwa sasa mimi nafanya mziki wa singeli ladha. Yeah.
Sawa. Tunatamani kufahamu pia mziki wa singeli ni mziki ambao kadiri siku zinavyozidi kwenda mbele ni mziki ambao unaendelea kuteka hisia za watu, na baadhi ya wasanii wa Bongo Flava tunawasikia wakiwa wanaanza kuingia kwenye mfumo wa singeli, japokuwa wao huwa hawaendi direct, lakini tunawaona na tunawasikia wakiwa wanaimba baadhi ya ngoma na kupiga korabo na wasanii wa singeli. Kwa namna ambavyo wewe umeuandaa mziki wako, unadhani unaenda kwenda kuonyesha ushindani wa hali gani, wa namna gani kwenye game?
Mi sina ushindani na mtu yoyote, ila ushindani wangu mimi ni kufanya kazi mzuri ambaye itasisimua masikio ya watu, ikiwa nipate mafuasi wengi, yani waendelee kunipenda zaidi. Lakini sina upinzani na mtu yoyote, kwa sababu game ukisema bwana mimi na upinzani na mtu fulani, huwezi kufanya kile ambacho tayari ushakiwaza kwenye kichwa chako.
Lakini Wengine wanaamini kama wakishindana na mtu ndo anaweza katoboa.
Huwezi kushindana na mtu, ila unaweza ukasema bwana, mimi nahitaji nifanye na muziki, nataka nikutane na Mofani. Mofani tu bwana, mimi nimeandika kazi, au MC Sudi mimi nimeandika kazi. Ilo kazi unavyoiandika, yeye ataipitia, atasikiliza, utamuita DJ wako, mtaenda mtarekodi, sawa, kazi itaenda mjini. Kwa hiyo hamna ushindani wa mziki, kwa sababu mimi nahisi yani wasanii sasa hivi hawana ushindani na mtu, ila wanafanya kazi mzuri ili sokoni iweze kuhit zaidi. Yeah.
Bwana H Konde, natamani kufahamu kitu kimoja kwenye ulimwengu wa mziki wa Singeli. Yako mengi ambayo huwa yanajiri, pamoja na wengi wanalalamika kwamba nyimbo zao mara si imechukuliwa na huyu, yeye ndo alianza kuimba, mara producer anasemekana si amempa huyu, kama story ambayo tulisikia imemkuta pia hata D-Voice. Kwako wewe ni kwa namna gani ambao unatengeneza mziki ambao pengine haushabiani na mtu na kuhakikisha kwamba mziki wako hauathiriwi pia na mtu mwingine kwa maana ya kukopi?
Ujue unapofikia sehemu, kwanza mziki unahitaji utafute mtu ambaye unajua kabisa huyu anaweza kunisimamia, ambaye tukimaanisha bosi kama bosi, kama alivyokuwa mimi bosi wangu bosi Roja, ambaye ukimfuata msanii, bwana mimi nina kazi nataka unipushi, alafu ukiangalia yeye tayari yani muda mrefu ameruzi, alafu umepeleka kazi ambaye atabadilisha vitu vidogo tu inampeleka mjini, lazima akunyoshe. Kwa hiyo mimi ninachofikiria kwenye maisha yangu kwamba mimi nitakaa chini na meneja yangu, kama meneja yangu meneja Roja, bwana nina kazi. Haya bwana, kazi sunayo ya. Tunataka twende studio ya. Tunaenda kufanya kazi mzuri ambayo iko vizuri, ikitoka pale tunapeleka media, maisha yanaendelea. Ya.
Pengine labda kwenye mziki wa radha ni namna gani ambavyo wewe kama H Konde umejiandaa sasa kuhakikisha kwamba watu wanatoka kwenye Singeli Kibati, wanatoka kwenye Singeli ya kawaida ambayo tumeizoea, wanakuja sasa kwenye kuizingatia radha, kwa maana tunaona wako wasanii wa Singeli ambao wanazidi kupata umaarufu kama kina Dulla Makabila.
Nikwambie mziki wa raza pia una kitu kimoja kikubwa sana. Na mziki wa raza nakwambia siku zote, yani ukikaa chini ukiwa unaandika vizuri, mziki utakupeleka mjini. Lakini kama una kazi mbovu, nahisi huwezi kustruggle kwa chochote. Utafanya kazi hata 100, lakini bado mjini huwezi kuenda. Unajua? Lakini unafanya kazi mzuri, maisha mengine yanafanyaje? Yanaendelea. Kwa sababu naamini kazi mzuri yoyote hamna katoipinga. Watakupinda wawili, 100 watakukubali. Yeah.
Ni kwa namna gani unajitahidi kuconnect na watu kama H Konde kuhakikisha kwamba jamii inakusikia, unaenda huku na huku unafanya show, kwa maana tunajua maisha bila connection, mzee wangu, shughuli.
Da, mi tuseme tu kwa kifupi, bado sijaanza connection, lakini namtegemea meneja yangu. Ninapata kazi hizi za mtaani nini, lakini siwezi kufanya kwa sababu tayari nilikuwa namilikiwa na mtu. Kwa hiyo meneja akishakuwa amekataa, na naamini mimi najua, namsikiliza meneja pale. Meneja ambaye ataona hapa bwana kazi isha kwake namridhisha, mimi nitaenda kufanya kazi popote. Yeah, kwa sababu meneja hata naona hapa aliniahidi da hiyo kazi ya Mama Samia bwana nitafanya mpango ili kidogo.
Tuna kazi ya president.
Da, bwana nina kazi yani, afu kazi imesimama sana vibaya mno. Yeah.
Kazi ya president.
Yani hiyo bwana kazi ukiisikiliza blaza, ni mashine sio poa. Sio poa. Naamini suni nitakuachia, utaenda kuisikiliza hapo, utasikiliza ubalala humo ndani.
Pengine labda watazamaji wetu wanaweza akapata hata kionjo, watu wasikie kionjo fulani hivi ulivyopita mle ndani.
Bwana anatembea. Sawa. H Konde hapa naongea. Mama Samia Mama Samia oh, Mama Samia Mama Samia. Nasema una mpinzani mama, nasema una mpinzani mama. Miaka mitano, miaka mitano, miaka mitano mama chukua tena we. Miaka mitano, miaka mitano, miaka mitano mama chukua tena we. Angalia barabara milioni bendera, angalia vijijini maji yalivyo, angalia umeme Vijijini wazazi wetu wote wanafurahia. Sijaona bendera, sijaona bendera, sijaona CCM. Asante sana.
Wewe H Konde.
Asante.
Unaenda kuangusha utawala wa mtu?
Sio utawala. Sisi tunachoona tunafanya kazi, na ndio maana ukiona mtu anakukimbilia anajua kabisa kazi unazofanya zinamridhisha. Unajua nina kazi kibao ambaye meneja yangu kama meneja yangu Roja ashasema bwana, nina haki ya kukumbatia mdogo wangu, usiniangushe. Na sio hiyo tu, nimemwambia mimi namuahidi kama meneja yangu sawa. Nina vyuma mpaka vingine nimevificha chini ya kitanda, na sijui nitavitoa lini. Yeah.
Meneja hajakwambia uvitoe sasa ndo muda wako.
Meneja ashaniambia muda wako sasa ndo huu. Kwa sababu naamini nilipofikia meneja mwenyewe kwanza akisikia kazi zangu zinapigwa lazima kwanza aanze kukuna kichwa. Na hisi meneja sasa hivi hata upala utaongezeka.
Baada kuona maokoto yanaingia.
Hamna. Na mimi nashukuru ani meneja ananipambania kwa hali na mali. Unaona na shine kila kitu tunachokifanya, yani hizi juhudi zote za meneja wangu Roja. Yeah.
H Konde, na tunafahamu game kwa sasa limehamia kwenye digital platform, watu hawategemei tena show. Pengine labda mziki wako watu wakitaka kutafuta kwa sasa hivi wanaweza kupata kwenye platform zipi?
Mimi YouTube unapatikana kwa jina la H Konde kwa herufi kubwa. Ukiingia TikTok H Konde, yani mitandao platform zote, yani mimi ni H Konde. Yeah.
Ukienda Boomplay pale unakutana na mzigo wa H Konde
wangu. Yani ni unyama, ni tunaua tu.
Pengine H Konde, wasanii wengi kwa sasa hivi wanakuwa wanakabiliwa na changamoto kwamba zile digital platform za ngoma zao huwa zinakuwa chini ya manager, huwa hazimilikiwi kwa asilimia kubwa na wasanii husika, na inapotokea sintofahamu kati ya manager na msanii tunaanza kusikia kwamba oh, huyu anamiliki akaunti yake ya YouTube, anamiliki akaunti yake ya Boomplay, huyu anamiliki akaunti yake labda ya Deezer na vitu kama hivyo. Kwa kweli akaunti nani anazimiliki kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi akaunti mwanzo nilipoanza nilikuwa nazimiliki mimi kama mimi, lakini kwa sababu tayari nishaingia mkataba na meneja, mmiliki ni meneja. Sawa, yani kwa sasa hivi yani mmiliki ni meneja wangu Roja. Yeah.
Kama akaunti zote zinamilikiwa na manager, ina maana kuna percentage ambayo wewe huwa lazima akupatie.
Na ndio maana nimewambia kama ningekuwa nina mashaka na meneja yangu, ningekuwa tayari kwenye media mimi ningesema bwana da meneja ananinyonya. Lakini sina wasiwasi na meneja yangu, naamini ananipushi na kile ninachokihitaji nakipata kwa muda. Sawa, lakini kuna vitu vingine ambavyo mimi siwezi kuviongea. Hivyo mpango wake meneja kama meneja, ya aliniambia bwana, kwa nini kwa uwezo wako tembee kwa miguu, lakini sijui meneja atakunifanyia nini, atanunulia bodaboda sijui. Ya, kwa hiyo ni kazi ya meneja.
Meneja anataka achukue kitu cha usafiri.
Kwa sijui inawezekana chochote kinaweza katokea. Aidha nipate bodaboda, nipate gari, mimi sijui meneja na mpango gani na mimi. Kwa hiyo mimi kila kitu kiko kwa meneja. Meneja naheshimu sana, na mheshimu meneja wangu kwa sababu hajawahi kunidondosha na mimi nimempa heshima nyingi sana. Kwa hiyo mimi ninafanya kazi kwa juhudi zote na meneja pale anavoniona mimi naenda niko long kidogo, anaambia usiende hivyo, tunataka twende njia hii. Kwa ndo kikubwa ninachojivunia sasa hivi.
Meneja mzigo.
Meneja hana shida. Yaani hana mbambamba, naamini alivyojua tu mimi mtoto wa Ilala huku ya, na aliniahidi vingi sana, lakini tapambana, tamuonyesha uwezo wangu meneja kama meneja, tamuonyesha nini nafanya. Kwa kwenye mziki wa ushindani mimi sipo, lakini mimi niko kwenye bato kufanya kazi mzuri ili ionekane kwenye macho ya watu.
Watu wengi wanasema bwana hakuna nyota bila shabiki. Kwa wewe mtaani hapo ukipita, namna gani unaona connect na mashabiki zako? Wanasema ufalme unaanzia nyumbani bwana H Konde.
Bwana, mimi kwa sababu yani nashukuru kwanza nilipokuwa naanza, walioanza kunisapoti sana ni washikaji wa mtaani. Kwa hiyo mimi naamini mtaani wananikubali sana hao wote, kwa sababu ukiangalia sasa hivi ukienda hata mpakani, mtu ananipigia simu kwa mpakani, da tunaona kazi zako huko zinapigwa bwana, si nini, unajua vizuri. Kwa mimi naamini wanangu wa mtaani wote wananikubali. Kikubwa sana maskani yangu ambayo nilipotokea Garacha, umeelewa?
Kuna kwa Manyosa na mwanangu mmoja hivi Ramso Manyosa hapo mbele tu ba, umeelewa? Yes, kwa Okta, yani ndo sehemu ambazo mimi tayari yani wanaona kabisa da talent imekuja, na ndo maana hata leo nafanya kazi na Jocelyn kwenye kazi hizi, ananiita nafanya naye kazi ya mtambo kwao, ni anajua kabisa huu ni talent yeah.
Jocelyn huyu. Na wapo wengi ambao wanasema kwamba mkishafanikiwa wana wasanii kuna namna huwa mnaanza kuwafungia watu vioo, mara miwani ya mbao. Kwako ushakutana na maneno design hii?
Maneno yapo, lakini bro, unapopiga hatua kutoka hatua moja kwenda nyingine, umeelewa? Sitobaki na rafiki ambaye tayari ana upeo mdogo wa chini. Nitamfuata rafiki wa kuweza kufunua ubongo wangu zaidi uendelee kusonga mbele. Sitowasahau kabisa, ila nitatafuta watu ambaye tayari wana uwezo wa kufikiria kama mimi. Kwa sisi hatuwakatai. Naamini kuna maneno ambia bwana jamaa sasa hivi ashaanza kutoka, da ashaanza dharau, lakini amnaga msanii yote mwenye dharau kwa mtu wake ambaye ametoka naye mtaani.
Okay, yale maneno yanakuwa ni maneno ya mkosaji.
Yale maneno unajua leo kwanza ukishakuwa msanii kama msanii umebeba mzigo wa tuseme mzigo wa mwiba
Lawama kama
au umebeba gunia la misumari. Kwa hiyo sasa ukubali kuchomwa kwa chochote. Kuna mwingine bwana da yule mshikaji mimi nilikuwa namjua alikuwa hana lolote yule, si umeelewa vizuri? Kwa hiyo msanii natakiwa ujue mimi unaponiongelea vibaya, mimi ndo unaponipa challenge ya kwenda mbele zaidi.
sasa kwa unarekebisha ili watu wasiongee.
Yeah. Yaani kazi yako yani usimsikilize mshikaji yoyote. Mimi naamini hata kama hivyo niko na yeye hapa mtangazaji, pia nina sehemu yangu yani hapo mimi kila siku waga sikosi. Kuna watu wanatamani wanione, lakini hiyo sehemu kila siku ya Mungu lazima wanione. Kwa ndo maisha yalivyo. Kwa sababu mimi kabla hata sijahamia huku nilikuwa naishi Kiwalani, lakini Kiwalani sasa hivi wakiniona kama ngekewa hivi yani.
Jamaa kaja bwana.
Kaja yes. Da, huyo bwana sijajifungiaga Ilala sasa hivi ndo anapoishi huko, ndo kila kitu huko unajua vizuri. Kwani maisha ya msanii ndo yako hivyo. Yeah.
Tuzungumzie kwa kumalizia, tuzungumzie kibao cha Nalia wa leo. Takriban miezi 6 imepita, kibao bado tukina trend. Na kwa mziki wa sasa hivi kukaa na ngoma takriban mwezi ikiwa kwenye piki sio rahisi. Hii inatoa ishara gani wana H Konde?
Blaza, mimi nimwambia ukimuona nyani mjini ujue kafugwa.
Ukimwona ujue kafuka.
Nyani mjini kafugwa.
Sio rahisi.
Sio rahisi kumuona nyani yani hapa mjini. Huwezi kumuona. Kwa hiyo ukimuona nyani mjini uwaga kafugwa.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi naamini anaonifuga mimi ndo anajua huyu anafanya nini.
Kuna namna umeitengeneza wana H Konde watu wakosei au watu mambo yetu yale.
Amna. Hapana. No, hapana. Blaza, kwanza ile ngoma kwanza ina ujumbe. Ina ujumbe, maudhui iliyoweka mle. Sisi wanaume wote, wanaume kama wanaume ni wengi yanatukuta. Na ndio maana wengi wanaipenda hata kuisikiliza muda wote. Umeelewa? Ngoma zangu zote mega EP kule zote hazisikilizwi, lakini inalia, kila mtu anaisikiliza kwa jicho lingine. Yeah.
Nalia na wote. Tupe story kidogo. Pengine kuna tukio lilipelekea kuandika hii story.
Tuseme tu kiukweli, kwa sababu pia sasa hivi kwa ninapofikia lazima kila kitu liweke. Umeelewa? Mi bro, mi ni mtu wa kusini, nilifikia sehemu moja nikaoa, nilimuoa Mbondei, mtu wa Tanga. Baada ya kumuoa kipindi hicho na aso sana, lakini nikawa naacha nyumbani 15,000 20. Yule bibia tuko watu wawili tu, akaniambia bwana, hii pesa bwana da haitoshi sana hata kufanya chochote ya afu tuko wawili afu sishinde nyumbani, chakula changu ni mlo mmoja tu wa usiku. Basi da hasa wakati niko ndani hivi, baada yule bibia kuondoka, bwana mimi naondoka hapa, ile unaniachia ndogo 15,000 20 hela ndogo. Nikaona da, kwa hiyo nimekaa hivi Yeye alishaondoka, huwezi kuamini bro, mpaka mimi naongea na yeye sasa hivi sijampa ile hata ile talaka ya kumwambia bwana nenda kapumzike kwenu, sijai. Mpaka hivi leo naongea na wewe takriban kama miaka 4. Lakini sijaenda kumuulizia kwa wazazi wake, nilimuoa kwa ndoa kabisa. Sijaenda kumuulizia na sitaki kujua anafanya nini.
Kwa nini?
Bro, ukiona mtu ameondoka kwenye mikono yako, ujue kabisa hauna maisha naye. Si umeelewa vizuri? Kwa mimi bado naendelea kumwombea kwa Mungu ampate mwanaume ambaye yuko bora ili afanye maisha yake. Kwa wakati niko ndani bro, nikachukua daftari hivi, kwa nini hawa wa leo nyumbani hawatulii? Kosa ya idea ikawa inaingia inaingia, da, kumbe naweza nikafanya kitu hapo. Kwa kufanya kitu mwenyewe ilikaa tu nikawa naandika tu kama kawaida. Hey, bwana nimegusa ni kitu kila mtu anakielewa, kwa sababu naamini Watanzania wengi tunaumia kwa ajili ya mapenzi tu. Yeah.
Ulipiga kwenye mshono.
Kwa sababu naamini si wanaume wengi tuliojaa. Wengi tunaumia sana juu ya mapenzi, unajua. Na wengi tunaumia sana kwenye mapenzi. Utasikia mtu amejinyonga kwa ajili ya mapenzi. Yaani sio kama amepigwa, bwana mke wake amemchiti, kamkuta na mshikaji wake anajinyonga, umeelewa? Huyu bwana kauliwa na mumewe, mapenzi. Kwa mimi nikaona da, kwa nini wa leo alafu nyumbani hawatulii, hata umpe 600,000 700,000 bado, kwa nini? Umeelewa? Kazi yao anaacha mboga inaungua, anashinda na kijola safari kwenye mdundiko. Hivyo. Kwa bwana nilipogusa hivyo kweli fresh, nashukuru Mungu. Mwenyezi Mungu alinisimamia pale. Nilipoona pako sahihi, nilitafuta mtu mwingine nikamuoa. Ndo sasa hivi niko naye kwa sababu yeye naye ni presenter, mke wangu. Yeye ni MC wa kwenye mashughuli haya, unajua. Pia mimi nimeingia huko, yeye mpambanaji kama mimi, kwa mimi nikiokota 2000, yeye 3000, tayari tuna shilingi 5000, maisha yanafanyaje? Yanaenda. Yeah.
Bwana, zungumza na mashabiki zako ambao wanakufuatilia kwa kumaliza.
Bwana, mimi kwanza mashabiki wangu sana sana, kwanza naongea na watoto wa Mauta, yani watoto wa Mauta Mtwara huko, unajua. Yeah. Yes. Wanangu wote anaotopata, kwa sababu naachia hata namba yangu hapa, yote kwa ushauri nini, umeelewa? Waje. Namba yangu ni 06 79 00